Pendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nina wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo mahali popote mlipo asubuhi ya leo, Jumapili ya leo. Imefika tena muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kuhimizana katika neno la Mungu. Kwa hiyo popote pale ulipo, chukua Biblia yako ili tupate kwenda kujifunza maneno machache kutoka katika Biblia, na tunakwenda kusoma katika kitabu cha Yoshua mstari wake, sura yake ya kwanza na mstari wake wa 8 unasema ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Amen. Huyu alikuwa ni Mungu aliyekuwa akimzungumzia, akimwambia mwanawe Joshua baada ya Yoshua kuteuliwa kuwa mfalme. Na Yoshua alipoteuliwa kuwa mfalme alikuwa bado yuko mdogo, ingawa alitembea na alikuwa akifundishwa na kiongozi wake ambaye aliyekuwa ndio Musa, lakini alikuwa hastahili na alijiona ya kwamba hataweza, na ni kweli alikuwa asingeliweza. Lakini kuna maneno ambayo haya tuliyoyasoma ndio maneno ambayo Mungu aliyokwenda kumwambia Yoshua ya kwamba na kitabu hichi cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno haya mchana na usiku. Leo tunapenda kwenda kuhimizana mmoja kwa mwingine kuhusu kusoma Biblia. Acha mada hii zaidi nipeleke kwa sisi au kwa wale wanaojiita Wakristo, kwa wale waliokuja wakiwa Wakristo kutoka kwetu Afrika na wakafika katika hizi nchi za Ulaya, wakafika hapa Sweden, ambao wako Marekani, ambao wako Australia, ambao wako katika hizi nchi za wazungu. Mungu alimwambia Yoshua kwa kusema afaulu njia zake, na kwa kusema hasitawi, manake kila kitu kimwendee vizuri, inamuomba yeye kusoma Biblia. Na ndiyo gisi Mungu anatusii sisi nasi kwa siku ya leo. Kwa hiyo hacha tupate kwenda kuona mtu anaweza akasomaje Biblia yake. Unaweza ukasomaje Biblia yako? Ndio jambo ambalo tutakwenda kulitazama. Jinsi ya kusoma Biblia yako na kuelewa. Kitu cha kwanza, napenda utambue na kujua kwamba Biblia yenyewe ni mwalimu bora. Na Biblia haijapangwa kama jinsi vitabu vingine vilivyo, ya kwamba baada ukurasa wa kwanza utamsoma kuhusu Mungu, ukurasa wa pili unamsoma kuhusu Yesu, ukurasa wa kufuata unasoma kuhusu malaika au Biblia haijaandikwa katika utaratibu huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unapokuwa huko katika hizi nchi, ni vizuri sana kuchukua muda wako wa kuwa unasoma Biblia. Soma Biblia hata mara moja kila siku. Hakikisha unachukua hata ukurasa mmoja. Hakikisha unachukua hata chapitre moja mbili au hata chapitre moja, kwa sababu ya maisha yako. Biblia inasema tu neno likuwe wingi ndani mwetu, na kwa kusema neno la Mungu likuwe nyingi ndani yetu ni kupitia Biblia. Wakati wowote ule unapotafuta kuanza kuisoma Biblia yako, kumbuka mambo haya ya kwamba jambo la kwanza, fanya maombi kabla ya kufungua au kusoma neno la Mungu au kufungua Biblia. Omba kwa Mungu kwa sababu Mungu akuongoze.
Na ukuwe tayari kuyakubali yaliyoandikwa na kuweza kuyatekeleza yale yaliyomo ndani ya Biblia. Unaposoma Biblia na ukaona kuna kitu hakileti maana au hauelewi, ni vizuri urudilie tena na tena kusoma mahali pale, kwa sababu inakusaidia katika safari, inakusaidia katika kuelewa. Na pale usipoelewa vizuri, ni vizuri ukapandika kwa ajili ya kuuliza watu wengine, au wakati utakapokuwa ukisoma huko mbele utafanya nini? Utarudia, itakupatia pengine maana ya yale unayoyasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika usomaji wa Biblia inakuwa vizuri zaidi wakati unapoanza kusoma Agano la Kale kuliko kwenda unapoanza kusoma Agano Jipya kuliko kwenda kuanza na Agano la Kale, kwa sababu Agano Jipya ndilo hili ambalo sisi tunaloishi kati, linakufanya wewe kuelewa Biblia vizuri kuliko jinsi Agano la Kale linavyoweza kukufanya wewe kuelewa Biblia. Kwa hiyo wakati unaposoma hii Biblia, jaribu kusahau yote yale uliyoambiliwa kuhusu Biblia au neno la Mungu, na uweke akili yako katika yale utakayoyasoma na kuyasikia kutoka ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo kwa sababu gani tusome Biblia au umuhimu wa kusoma Biblia ni upi? Acha sasa twende kutazama umuhimu wa kusoma Biblia. Unajua, tangu uumbaji wa dunia, Mungu aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, kama gisi Matendo ya Mitume sura yake ya 4 na mstari wake wa 24 unavyosema ya kwamba wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Ingawa yeye yupo mahali pale alipo, makao yake kwa sasa ni mbinguni, kila mmoja anajua hivyo, kama jinsi Zaburi 33:13 anavyotuambia. Lakini unajua, wakati wa uumbaji Mungu alimuumba mwanadamu na akawa na muda wa kuwa anakuja kumtembelea mwanadamu kwa ajili ya mwanadamu apate kumtambua na kumjua. Lakini ajali iliyotokea ya dhambi kuingia kwa haraka, kwa wepesi, ilimfanya mwanadamu kutokumjua Mungu kwa uharaka. Na pale ndipo palipokuja upungufu wa mwanadamu kumjua Mungu. Lakini ingawa ile dhambi ilitendeka ikawapo, ikamfanya mwanadamu kutokumjua Mungu, Mungu aliendelea kutafuta njia ya kusema mwanadamu amjue, na hivyo Mungu alipitia manabii. Na wakati manabii walipokuwa wanaleta neno, hawakuwa wanaleta neno la mkichwa yao, bali walikuwa wanaleta neno la kutoka kwa Mungu. Na lile neno ambalo manabii walilokuwa wanaleta ndilo lililoandikwa na likafanywa Biblia iwepo. Kwa hiyo Biblia wakati ilipoletwa ikawa kama vile njia au kitabu ambacho Mungu alimwandalia mwanadamu kwa ajili ya mwanadamu apate kumwelewa na kumtambua vizuri. Kwa hiyo kama wewe una haja ya kumjua Mungu, kama wewe una haja ya kujua yale yaliyo mapenzi ya Mungu, inakubidi kuwa mwenye kusoma Biblia, kwa sababu Biblia pekee ndio kitabu ambacho kilichokuja ili mwanadamu amjue Mungu. Baada ya mwanadamu kutokumjifunza kuhusu Mungu kwa sababu ya dhambi iliyotokea. Kama ukikumbuka, Mungu alikuwa na desturi ya kuja kumtembelea mwanadamu kila jioni. Alikuwa anakuja kumtembelea Adamu katika shamba la Edeni, na walikuwa wakizungumza. Wewe unafikiria walikuwa wanazungumza nini? Walikuwa wakiwasiliana kwa ajili ya nini? Ilikuwa ni kwa ajili Mungu akuje kumjua mwanadamu, akuje kujua zaidi, ashuke ili amweleze Adamu kwa ajili ya Adamu amjue Mungu zaidi ya kwamba Mungu ni nani. Na ndivyo ilivyo. Na ndivyo Biblia zetu zilivyo.
Kwa ajili ya sisi kusema tumjue Mungu. Lakini sasa tatizo iliyopo sisi watu ambao tumebarikiwa au sisi watu ambao tumekuja Ulaya, muda mwingi tunajikuta kwamba tunakuwa busy na simu zetu, tunakuwa busy na kazi zetu, na mara tukifika manyumbani tunakuwa ni kulala. Tunakosa muda wa kusema tusome Biblia. Tunakosa muda wa kusema usome Biblia hata na familia yako. Mimi ninamshukuru sana mke wangu kwa kazi kubwa ambayo huwa anaifanya, kwa sababu kila jioni lazima akutaniwe ameandaa neno la kusema atufundishe mimi na wanangu wote kwa pamoja. Mungu ambariki kwa hiyo kazi. Kwa hiyo kila usiku kabla hatujalala tunachukua muda kwa kusoma Biblia. Sijui wewe unafanyaje. Namshukuru mama mmoja ambaye ni kiongozi wa kanisa, ni mzee wa kanisa, ambaye ni mke wa mtumishi ya Mungu, ambaye aliniambia kwamba kila jioni saa 3 ikishaenea lazima achukue familia, wachukue maombi. Kweli Mungu awabariki kwa wale wote, kila mmoja, ingawa haujaniambia, ambayo yuko nachukua huduma, ambayo yuko napiga hatua ya kusema siku haiwezi kaisha hajafanya maombi. Lakini neno nao kwenda kuambia ni kwamba siku isipite haujasoma neno la Mungu. Neno la Mungu sio kulisomea kwenye Facebook, hii imeandikwa wanaotuma kwenye Facebook, WhatsApp nini. Vingine vinavyotumiwa vinakuwa vimetafsiriwa jinsi sivyo. Lakini chukua muda wako, soma Biblia. Chukua muda wako pamoja na familia yako, soma Biblia. Wafundishe wanawe neno la Mungu. Na tusikalie kuwa busy na simu zetu. Kwa sababu hiyo hatutamjua Mungu vizuri. Lakini kama una haja ya kumjua Mungu vizuri, soma Biblia yako. Ukiwa hauna Biblia, kuna Biblia ndani ya simu ambazo unaweza ukadownload kwa hapa sasa. Lakini ingawa iko hivyo, unaweza ukiwa unatafuta Biblia, nijulishe ya kwamba unatafuta Biblia ili tuangalie gisi tunaweza tukazioda katika nchi ile ambayo Biblia wanauzisha za Tanzania na wakatutumia nazo huko, ili ukapata Biblia yako ambayo itakayo kwenda kukusaidia. Usiposoma Biblia, maana yake haupendi kukomaa kiroho. Unaposoma Biblia, maana yake unapenda kukomaa kiroho. Kama jinsi nilivyosema hapo awali, anza na Agano Jipya kwa sababu litakusaidia kuelewa Biblia. Na pale ambapo usipoelewa, jaribu kuuliza, jaribu kuparudililia, na unapoparudililia au paelewe pia, jaribu kuuliza kiongozi wako au mtumishi wako. Kwa hiyo siku ya leo nilipenda ni tuimizane moja kwa mwingine, kuambiana ya kwamba kusoma Biblia ni jambo muhimu sana, na kusoma Biblia ndio njia mojawapo ya sisi kumuelewa Mungu. Tusiposoma Biblia tutanaswa. Unajua, kumbuka hata shetani katika kumjaribu Yesu alitumikisha maneno yaliyomo ndani ya Biblia, na ndivyo gisi yalivyokuwa yamejibiwa, na ndivyo gisi yalivyokuwa yameandikwa. Lakini jiulize sasa, majibu aliyoyapata yalitoka wapi? Yalitoka pia ndani ya Biblia. Kwa hiyo wakati unapojua neno la Mungu linapokuwa kwa wingi ndani yenu, ndiyo inayowafanyeni au inayotufanya sisi kufahidi na kumshinda shetani. Na ndio maana Mungu alisema kwamba na neno ile lijae ndani yetu lisipunguke. Kwa hiyo usiposoma linakuwa linapunguka. Unaposoma kila siku linakuwa linaongezeka. Ni kama vile tu mwanafunzi shuleni, wakati usome madaftari yako ya shuleni, lile ulilolijua linapunguka, lakini wakati unapojifunza lile ambalo ulikuwa ulijui linazidi kuongezeka. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa kunitekeleza kwa siku ya leo kwa ajili ya kusoma Biblia. Naamini ya kwamba utapiga hatua ambayo itakuwa kwa ajili ya mafanikio ya maisha yako ya kiroho, ili ukomae kiroho, ili ubadilike kiroho, ili ufanye yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Kumbuka na kutambua kwamba njia ni moja, nayo ni kusoma Biblia. Mungu akubariki. Na wapendeni nyote watoto wa KANISA LA NEEMA. Nawatakia siku njema, Jumapili njema. Amen.